Zitakuwa bayana siri.
Je, munafiki? Naomba tuwe makini sana na tuziweke kwenye kumbukumbu haya. Anafaa kuswaliwa au hafai kuswaliwa? Kwa sababu kwa namna jinsi tulivyozizungumza zile aya, mbona wanafiki leo tunao na tunawajua? Tukawa tumehtilafiana hapo, sema hapana, mnafiki anaswaliwa, mwingine hapana, aya imemzungumzia hapa kafiri. Haya, swali la kwanza linasema kwanza, la tajuzu ala almushriki walkufri walmunafiqi nifaqan akbar as-salatu minhu alayhi, haifai kwa mshirikina wala kafiri wala mnafiki mrongo, tena ule unafiki mkubwa, sawa, kuwaswalia hao, sawa. Faman alima nifaqa shakhsin au kufrihi au kufrahu, yoyote mwenye kujua unafiki wa mtu au ukafiri wake, hurima alayhi an yusalla alayhi, ameharamishiwa yeye ayusalli alayhi, kufanya nini? Kama mtu atamjua mtu ni kafiri au mshirikina au mnafiki, sio kumswalia, au yastaghfir lahu baada mautihi, au kumtakia msamaha baada ya kufa. Sawa, sawaun kana qariban lahu au lam yakun, sawa sawa awe ni ndugu yake wa karibu au asiwe ndugu yake wa karibu. Sawa. Qala Abu Ishaqa Ash-Shirazi rahimahullah fi al-Muhadhab, amesema Abu Ishaqa rahimahullah Ash-Shirazi huyo katika kitabu kinachoitwa Al-Muhadhab, nadhani mujallada wa kwanza ukurasa wa 250. Sawa. Wa imma takafirun, sawa, ijapo kafiri atakufa, sawa, lam yusalli alayhi, wewe huwezi kumswalia, liqaulihi ta'ala, kwa kauli ya Mwenyezi Mungu, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabrihi, wala usisimame kwenye kaburi lake kumwombea dua. Na hiyo ni Suratu Tauba aya 84. Kwa hiyo swala hiyo ya kumswalia, katazo la kumswalia na kumwombea dua, hapo ameainishwa kafiri. Lianna salata, kwa sababu swala talabul maghfira, sawa, ni kumtakia maghfira. Walkafiru la yughfaru lah, na kafiri hatakiwi nini? Maghfira. Fala maana lisalati alayhi, hakuna maana ya kumswalia. Waqala an-Nawawi rahimahullah, Imam Nawawi amesema, wa ajma'u ala tahrimi salati ala al-kafiri, intaha. Wamekubaliana uharamu wa kumswalia kafiri tu, sio. Imam Nawawi amelizungumza katika kitabu chake cha Al-Majmu' mujallada wa 5 sahifa 258. Majmu' mujallada wa 5 sahifa 258. Wajaa fi al-mawsu'ati al-fiqhiyya, imekuja katika kitabu cha Mawsu'atu al-Fiqhiyya nambari 41, sawa, ukurasa wa 21. Kana nabiyu sallallahu alaihi wasallama, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yusalli ala almunafiqina, akiwaswalia wanafiki, alikuwa akiwaswalia wanafiki. Wayastaghfir lahum, na akiwaombea msamaha Mtume.
Hata nazala qaulullahi ta'ala, mpaka ikafika mahala ikashuka kauli ya Mwenyezi Mungu, istaghfir lahum au la tastaghfir lahum, uombe msamaha wewe Mtume Muhammad au usiombe msamaha, sawa? In tastaghfir lahum 70 marra, endapo utaombea msamaha mara 70, falan yaghfira Allahu lahum, Mwenyezi Mungu hato wasamehe kamwe. Hapo iliposhuka hiyo aya, ambapo kabla ya kushuka Mtume alikuwa akiwaswalia wanafiki, falam yakun yusalli alaihim baada dhalika, Mtume akaachana na habari tena ya kuwaswalia wanafiki baada ya hapo, baada ya kushuka aya wala yastaghfir lahum, wala tena akaachana na habari ya kuwatakia msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Wa kana man mata minhum salla alayhi almuslimuna alladhina la ya'lamuna annahu munafiq. Ikafika mahala sasa wanafiki wanakufa, tunawaacha hivi hivi walio na wadudu. Wale Waislamu waliopo ndo wakawa sasa wanawaswalia, ambao Waislamu hao hawajui kwamba aliyekufa ni nani, ni mnafiki. Wa man alima annahu munafiqun lam yusalli alayhi, na yule mwenye kujua kwamba huyu ni mnafiki hamswalii. Tumeelewana Mwalimu Musa, umeelewa? Kwa kila atakayejua huyu ni Tumeelewana bwana. Wa kana Umar radhiyallahu anhu, na alikuwa Umar ibn al-Khattab, idha mata mayitu, akifa maiti, lam yusalli, hamswalii hata yusalli alayhi Hudhaifa, mpaka aswaliwe na nani? Lianna Hudhaifa kana kad alima ayana almunafiqin, kwa sababu Hudhaifa alikuwa anajua namna za wale wanafiki walivyo. Alikuwa ni mtu ambaye amespecialize kuwajua wanafiki. Kwa hiyo ndio alikuwa anachukua jukumu la kuwaswalia. Walamma astaghfara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li Abi Talib, nazama mtume alipomtakia msamaha baba yake mdogo Saidina Ali ambaye anaitwa Abu Talib, baada mautihi, baada ya kifo chake. Huyu Abu Talib ambaye amemlea mtume nitoka nitoke na baba yake mzee Abdallah, na ndiyo yeye aliyomlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akamkinga na maadui. Na vile siku alipokufa mtume akashughulika sana ili afe aliyakuwa ni Muislamu, damu nzito kuliko maji, babake Saidina Ali. Ikafika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume Muhammad, innaka lan tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Wewe Muhammad huwezi kumuongoza unayemtaka wewe tu, isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye anayemuongoza amtakaye. Japo baada ya hapo, kwa hivyo Mtume alipokuwa akimtakia msamaha Abi Talib baada ya kifo chake, nahahu Allah an dhalika, Mwenyezi Mungu alimkataza Mtume liqaulihi, kwa kusema kwake, ma kana linnabii walladhina amanu, haiwezekani kabisa linabii, kwa mtume, walladhina amanu, na wale waliomwamini Mungu, ayastaghfiru lilmushrikina, kuwatakia msamaha washirikina. Idhan bihadha almaana Abu Talib mata mushrikan, kwa maana hii Abu Talib amekufa aliyekuwa nani? Mushirikina. Walau kana uli qurba, ijapo atakuwa ni ndugu wa karibu, si babake mdogo. Kwa mtume alikatazwa asimtakie msamaha japo ni ndugu wa karibu, tena min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, baada ya kudhihiri Na kugundua kwamba wao hao washirikina min ashabi ljahim, ni katika watu wa nini? Wa motoni. Si Qur'ani imeshaeleza. Sasa kipi wewe hujui ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wa kauluhu ta'ala, na neno lake Mwenyezi Mungu aliposema wama kana istighfaru Ibrahima li abihi, haikuwa ile istighfari ya Ibrahimu kwa babake, sawa, illa an maw'idatin wa'adaha iyahu, isipokuwa ni kutokana na kiaga alichokiahidi, hicho kiaga yeye mwenyewe Ibrahim alimwambia salamun alayka, saya
لأستغفرن لك لأستغفرن لك
kitu kama hicho, au saastaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya, saastaghfiru laka, si ndio aya imekuja hivyo? Nitakutakia msamaha kwa Mola wangu, hakika Mola wangu kwangu mimi amekuwa nini. Kwa hiyo hiyo istighfari ya Ibrahim kwa baba yake usije ukachukua kuja ukasema mbona Nabii Ibrahim alimtakia istighfari baba yake na alikuwa mshirikina. Wama kana istighfaru Ibrahima li abihi, haikuwa istighfari ya Ibrahim kwa baba yake illa an maw'idatin wa'adaha iyahu, isipokuwa ni kutokana na ahadi aliyomwahidi. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah, ilipodhihiri kwamba yule baba yake ni adui wa Mungu, kwa sababu alijitengenezea miungu mingine akaabudu tofauti na Mungu huyu mmoja, tabarraa minhu, akajiepusha tena na habari ya kumtakia maghfira mtu mushrik. Inna Ibrahima la awwah halim, hakika Nabii Ibrahim ni mnyenyekevu sana kwa Mola wake, manake mutadharri'un ila Allah fi jamii al-awqat, ni mwenye kunyenyekea zaidi kwa Mwenyezi Mungu kwa khushui zote katika nyakati zote, bimaana munibun ilaihi, ni mwenye kutaraji thawabu, malipo, kusamehewa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya, hizo ni adilla na dalili. La yusalla alayhi, haswaliwi munafiki, liqaulihi ta'ala la tusalli ala ahadin minhum mata abada au kafir au mushrik idha kana nifaquhu dhahir, ikiwa unafiki wake uko nini, unaonekana uko wazi. Ikiwa uko wazi, kwa maana anaswaliwa. Amma idha kana dhalika mujarradu tuhma, au unafiki wake ikiwa ni kwa namna ya kutuhumiwa, mtu sio mnafiki, fa innahu yusalla alayhi, huyo anaswaliwa. Lianna al-asla, kwa sababu asili wujubu salati ala almayiti, sawa, ni ulazima ule wa kumswali, ndo asli, lazima ile inaitwa ni fardhu kifaya, ni wujubu salati ala almayiti, kupaswa au lazima wa kuswalia maiti. Idhan almuslimu la yatruku alwajiba bishaki, sawa. Muislamu hawachi jambo la wajibu kwa shaka au kwa dhana. Mpaka hapo tumehitimisha fatwa ya upande wa kuswaliwa munafiki, kwa sababu mushirikina na kafiri hatuna wasiwasi. Umeeleweka vizuri? Kwa hiyo hapa utachukua khudhu ma ahalla wadau ma kadura, chukua lilo zuri, baya liache. Utaswalia Mwalimu Hamisi bwana? Naam. Kwa hiyo usimdhanie mtu kama mnafiki. Huyu umemuona ka unafiki wenyewe mkubwa kama Abdallah bin Ubay bin Salul, mpaka Qur'ani imemlipua. Sasa sio mtu kaongopa kidogo tu. Unaona?
Kuna watu wanaongopa kidogo, wanaongopa kwa ajili ya njaa tu. Bana, mimi kule hospitali nimetoka Mbeya, nimekuja na mgonjwa kafariki huko mochwari, sijui nani. Sasa huyu asiswaliwe, huyu mnafiki. Yule njaa inamsumbua. Umeeleka vizuri? Kaja kutaka tabaruati hapa, watu wakamsaidia, wakamwambia jirongo. Ule si unafiki, ni kwa afya. Sawa jamani. Haya, kuna swali liliulizwa, tafsiri na maana halisi ya neno Masihi. Aha.
Baadhi ya hadithi au kuna mtu ambaye anasema kwamba mimi ni mtu ambaye nimesema mimi ni mnafiki, lakini sasa wao katika roho sana.
Eh?
Kuna baadhi ya mtu anajitaja kwamba mimi ni mnafiki kama ambao
Swali lako bwana wewe zuri sana. Yaani mtu kajitaja kwamba yeye ni munafiki, je, anapasa kuswaliwa? Sasa wewe unatakiwa ufanye kama alivyofanya Nabii Muhammad. Alikuja mtu mmoja kwa Mtume, mwanadada, akamwambia zanaitu ya Rasulullah, sawa, fa aqima alayya alhad, nimezini ewe Mtume Muhammad, naomba adhabu. Mtume kwanza akaacha kumsikiliza, kwa sababu ile tendo baya, kuzini sio jambo dogo. Kwa hiyo Mtume akajifanya kama hajasikia, lakini kasikia yule mtu anajiripua mbele ya Mtume kwamba mimi ndo shazini. Kila akijifanya Mtume asikia, anamfuata Mtume, kageuza sura, anamfuata huko kwenye sura, nimezini bwana wewe. Wewe unataka ufanye kama Mtume. Mtume akamwambia unasemaje? Nimezini. Akamwambia wewe umezini au umekonyeza tu? Wewe unajua uzito wa kuzini wewe? La'allaka ghamazta au qabbalt, huenda wewe umekonyeza au umepiga kisi tu. Kuzini si jambo la mchezo. Akaambia unataka nikuonyeshe kama nimezini? Fa'altu ma yaf'alu rijal binisa au ma yaf'alu zawju an bizaujatihi, nimefanya kila ambacho wanakifanya wanaume kwa wanawake au mume kwa nani, kile ndo nimefanya. Haya, sema tena, nimezini hapo sikuzini? Sawa. Mtume Muhammad ndo akaamuru yule mtu akasimamishiwe hadi. Yaani Mtume mwenyewe aliona huyu pengine haelewi maana ya zinaa na haelewi athari na madhambi na ukubwa wa zinaa. Kwa hiyo unatakiwa umsaidie. Wewe umeongopa au njaa ya kusumbua? Mwambie haya, niambie uongo wako umeongopaje? Akwambie hizo dalili za kuongopa, alafu utamwambia wewe hukuongopa bali hukusema kweli. Uongo ni hivi hivi hivi, huo ni uongo hatari. Lakini huu bwana, ndugu yangu, usirudie, kwa sababu ukitoka kwenye huu, fa innal kadhiba yahdi ila alfujur. Imeeleweka vizuri? Wa inna rajula, na hakika mtu aseme urongo, hata yuktaba inda Allahi kadhab, mpaka anaandikwa mbele za Mungu kwamba nani? Kwa Mungu anaandikwa ili jirongo, kama Abdullah bin Ubay bin Salul. Sasa mueleze athari, alafu mfundishe kwamba uongo haufai, huu utakupeleka katika uovu. Tumeelewana vizuri? Alafu unamwacha. Kwa hiyo akikwambia mimi nimesema urongo afu akafa, sio kwamba usimswalie kwa sababu wewe hujashuhudia ule uongo au athari ya ule uongo wake anausema, mpe udhuru. Alikuja Imraatul Ghamidiyya kwa Mtume Muhammad, naye akajidhihirisha kwamba amezini, walia hubla min zina, na mimi nina mimba ya nini? Ya zina. Mezini, ndio na mimba ya zina kabisa kabisa. Wallah, wala sikufichi Mtume, hapa nilipo naongea na wewe tayari inshallah.
Kwa ndo nimekuja tena hivyo, wewe nichagulie utakunifanya nini? Haya, niko tayari ili nipate toba ya kweli. Wewe utaweza? Mimi na wewe tunaweza? Huko kwa Mungu kesho kuna kazi huko. Watu watakimbizana kweli kweli. Sasa Mtume hakumsimamishia yule mwanamke adhabu, alimwambia sawa bwana, nimekuelewa. Haya, nenda kakae mpaka mimba yako ifikie umri wa kujifungua, muda. Kafikia muda wa kujifungua, akaja kwa Mtume Muhammad, ya Rasulullah, tayari bwana, kiazi kishaiva. Sasa nikuambia bado, nenda kajifungue. Akaenda akajifungua, akarudi tena na mtoto wake, ya Rasulullah, tayari na mtoto huyu umekuja naye, kama ulikuwa uamini, sasa mtoto mwenyewe ndio huyo wa zinaa. Ya, sawa, haya, nenda kamnyonyeshe mpaka aache kunyonya. Unaona Mtume anavyompa udhuru. Huyu ndio Mtume Muhammad. Chana na hawa jamaa hawa wako hapa wapi? Somalia, si Somalia hapa. Umefahamika vizuri? Hawawatolei watu udhuru. Wewe ndugu yangu, ukiwa Muislamu hujui kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kisu. Umeeleka vizuri? Bi ayi dhanbin. Kwa hiyo alipolelewa yule mama kumlea yule mtoto, akamleta kwa Mtume, akamwambia huyu tayari ni sasa ana uwezo wa kukua tu kama wengine. Mtume akaamrisha yule mama afanye nini? Aadhibiwe, asimamishiwe adhabu. Likachimbwa shimo, kufukiwa, akapigwa mawe. Zile damu wakati zinaruka, wakawa wanakimbia wale. Kaambia nyinyi, laqad tabat tauba law qusimat ala ahli al-ardi lawasi'atuhum. Hamuelewi, huyu katubia toba ya uhakika, taubatan nasuha. Toba yake kama ikigawanywa kwa watu wa ardhini wote itawaenea. Huyu peponi moja kwa moja. Adhabu haitakiwi kuombewa msamaha kwa sababu aliyetoa ni Mungu. Umeeleka vizuri? La tashfau alhadda min hududillah. Aliambiwa sahaba moja, atashfau hadda min hududillah, yani unatakia msamaha adhabu katika adhabu ya Mungu. Kwa hiyo mwalimu, swali lako tumelijengea kwa sharti hii, kwa maana unatakiwa mtu akisema mnafiki msikilize kwa makini, na ndio maana tukakupa huu mfano wa hawa wazinifu waliokwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atustiri na jambo la uzinifu. Tumeelewana vizuri eh? Watu waoe tu, watu waoe, na kama tukitekeleza vile alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka wanne na haja ya kuzini, na umepewa dawa na kinga, kinga ya saumu. Na Mtume akatuambia, mashara shabab man istataa minkum albaata falyatazawaj, mwenye uwezo wa kumwingilia mke na uwezo wa kumlisha na kumtunza au waman lam yastati, na akitoweza, yule ambaye hawezi, fa alayhi bisawm, afunge, fa innahu lahu wija, hakika ya saumu kwake ni kinga ya kumzuia na dhambi ya zinaa. Billahi alaikum, sote hapa tumefunga. Nani hapa anafikiria hata akili yake kwamba kufikiria mwanamke? Hebu angalia muda huu wa saumu, afu futuru, uangalie zile akili zikoje, muda gani unatamani zaidi? Ukishakula vyombo vya vita vinafanya ghasia. Umeeleka vizuri? Lakini sasa hivi ndio kwanza hapo unafikiria muda wa kufuturu uje ufike haraka, ndio akili yako ilipo. Kwa hiyo saumu ni wijaa. Saumu ni nini? Asaumu junna. Saumu ni nini? Ni kinga, ngao madhubuti ya kukukinga na madhambi, maasi, wa.
Wanawake waliojaa bure, kuna haja ya kuzini sasa hivi eh? Bure. Mwanamke mwenyewe kaisha shindwa na maisha yake, atafuta yule mtu hata kila mantilie sahani moja wale wote sahani moja sibuku tu 1000 2000 eh? Eh. Huku Tanzania bei ya chumba mpaka 15,000, huko Chang'ombe sijui kuna haja ya kuzini eh? Hivi wewe mwanaume mzima mpaka mwisho wa mwezi huwezi kupata 50,000? Tofauti na wenzetu ndugu zanguni huko tulikotoka sisi, mtu anazeeka shekhe, hana mke, nimekalipia. Ukichokoza wataka kuoa shekhe, bala lake alisemeki kwamba lazima kwa uchache uwe na nyumba tunayoita kule tunaita shuka. Shuka kwa maana vyumba viwili vya kulala, jiko, choo sijui na bafu, afu na store, kwa maana 7 quarter, sio eh? Naita hivyo. Alafu kuna gramu za dhahabu lazima uwe na ili binti wa Kiarabu. Lakini ukienda Palestina unawachukua wako bure tu, umeeleka vizuri. Lakini ukienda, usiende Libya, usiende Saudia, Katari, sijui Kuwaiti, Abu Dhabi, Dubai, subutu, labda Sudani kidogo. Imeleka vizuri. Manake ni shughuli mtu anafikiria, na lazima uwe na hiyo nyumba afu uwe na gari usafiri. Hapa Tanzania wabure. Sasa unazini ya kazi gani bwana? Kabisa kabisa. Acha makurumbembe hao masharmuti. Hao najiuza pia nao, umekosa mtu shekhi, tena sabuni umekosa. Umefahamika vizuri. Ukilipeleka ukalipima vizuri kule likaliko safi, pengine huyo akawa mke tena mutia, na pengine ukimhoji kwa naangalia klipu fulani ya huko nje kwa shekhi mmoja alikuwa anapita katika madanguro kupiga dawa. Piga dawa, wanamweleza bwana, sisi mpaka tunafikia hapa hatuna, ni shida, dhiki, mimi nimezalishwa, mimi sijui mzazi wangu hivi, mimi hivi na hivi. Si yule shekhe anawafanyia dua, anawapa misaada na nini, kawarundika, kawapiga majilbaba wengi wote masharmuti. Shekhe wamekuwa na imani ya juu mpaka wanalia, wanavua vile viji kaptura zao, wanavua nini. Shekhe ananunulia yale majilbaba, ananunulia, anaingiza kwenye nini, wathibiti katika imani, na anawatafutia waume, wanaolewa, wanaishi vizuri shekhe. Lakini madhara mengine na yanatokana na wazazi kuchagua mwanake aolewe na nani na asiolewe na nani. Sasa matokeo yake hutaki aolewe na huyu, huyu ndio binti kaisha mpenda na umaskini wake. Sasa kama una pesa, mzazi uko vizuri, sio saidia kwenye maisha. Hao waishi wakae, bana nakusaidieni hivi na hivi, nendeni. Hivi ndivyo alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ukiwa wa kwanza umefika mahala una mke pengine mweupe, sawa eh? Unaona, ningepata mweusi, sawa, tafuta mweusi, oh. Huyu nataka sasa hivi mfupi, haya mrefu, haya Mwarabu. Wapo. Na leo kwambia wewe mwingine anakaa nafikiria, sasa kwa hapa gharama kwanza, shughuli, sijui kitchen mada, sijui kitchen party, sijui ya ma anzalallahu biha min sultan. Unaoa kimya kimya, wala hakuna kukuuliza. Umeeleka vizuri eh? Kwani mpaka watu wajue? Kwa mtu mwingine ameuliza swali, mama mmoja, hivi shekhe, hivi inaruhusiwa kweli mtu kuoa mke wa pili bila idhini ya mkewe? Kaambia mkewe ni nani? Anaoa tena vizuri sana bila idhini ya mke. Akakata simu taa.
Kumbe mumewe alioa mke wa pili hajampa taarifa. Sijui hata nilitukana vipi huko baadaye, maana alikata simu. Ningeambiwa shehe na wewe.
Akitaka hivi nitakubali.
Na akitakwa idhini atakubali. Kwa hiyo tatizo lenu nyinyi, hata waume hawaombi ruhusa kwa sababu hamtaki. Sasa wenzenu waishije? Stara hifadhi wapate wapi? Nimeshahifadhika, hao wengine. Kwa tutautokomeza uchangudoa, sawa, kwa kuwa wake wengi wasiozidi wanne. Wewe Mwalimu Isa ukawa wanne, wewe Mwalimu Bashiru ukawa wanne, Sheikh Rashid wanne, Shabani wanne, wanne, wanne. Atabaki changudoa mtaani? Atakuwa kajitakia tu, atakuwa ni tabia yake. Na ndugu yangu, kuoa kwa siri inafaa, siri siri tu, hata kama hata ndugu zako hawajui, sawa tu, utajua mbele ya safari. Kwani ndoa si kati yako na Mungu, ndivyo sivyo? Takutokea masharti bwana. Oh, Mtume kasema alinu nikah, kwani lazima alinu nikaha? Sawa, kama hakuna madhara. Kama kuna madhara nilitangaza, piga kimya kimya tu, nenda kanitangaze awara yake, lakini Mungu ajua mke wangu, kanitangaza. Ndio sio yale mambo. Wajua wanafiki bwana wapo. Hata kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio alikuwa anazungumza. Mtume siku moja alikuwa akasimama na misezi wake, nadhani kama alikuwa Sofia yule, kapita jamaa kakuta Mtume barabarani wanadiscuss issue za kifamilia.
Safia.
Maana hapo sijui atalikutana vipi. Mtume ana kaida kuzungukia nyumba zake zote, alafu ile ya mwisho anayolala ndio inakuwa ya mwisho. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposimama na Safia kwa dharura zao, ile mtu akana hajui sasa kama ni nani, ni mke. Kienda dakika mbili kwanza, kati anakuja Mtume yuko mbele yake, akatazama, akaenda. Njia ilikuwa apite huku, lakini akawa ananyoosha pale pale mpaka nitazame yuko na nani. Atazama akamkuta Mtume, salamu alaykum. Wa alaykum, ile salamu ya kinafiki japo ya salamu. Akapita. Alipopita akaenda mbele kidogo, akageuka tena kupiga chabo nyuma, akaenda. Mtume akasema, hiki chombo hiki kitakwenda kueneza unafiki. Wewe bwana, njoo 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 njoo, mimi ya Rasulullah, njoo. Akamwambia Isma, innaha Safia. Sikiliza bwana, nikwambie, huyu ni mke wangu Safia. Kwa sije ukaenda huko ukatangaza kwa Mtume akasimama na demu. Umeeleka vizuri eh? Huyu ni nani? Ni Safia, sio demu wangu wala sio mchepuko wangu. Akanitangaza. Sasa hii inatuashiria tusiwe na dhana dhana, na si lazima Mwalimu Rashid mimi mjue na wake wangapi. Nikimjua mmoja la dadangu si atosha, wengine wajue mwenyewe wa kwako. Umeeleka vizuri eh? Ha, kama mke wewe mbona hajatutambulisha? Kwani nikikutambulisha ndo ndoa imeswihi? Nisipokutambulisha ndo ndoa haijaswihi? Mimi na hukuki zauja, natakiwa nizitekeleze haki za mke, kumtunza, kumlisha, kumvisha, kumtibia. Si lazima nikwambie. Mafumu, tuweni wake wengi, wala tusiogope. Mkiwa mafakiri au wakiwa mafakiri, yughnihimullahu min fadlihi, Mwenyezi Mungu atakutoshelezeni kwa fadhila zake. Wallahu dhul fadli alazim, Mwenyezi Mungu ana fadhila kubwa. Kijenge, usinitazame bwana, wewe hata mmoja huna. Anataka kupiga ile kwa mpigo. Haya, tunamwombea kila la kheri. Wallahu wa rasuluhu alam. Ilikuwa tuendelee kuelezea swali la Masihi, naomba tuliache kesho kulifafanua. Mwenyezi Mungu na mtume wake Ndio yenye kujua zaidi. Sisi wama alaina illa albalagh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenye ufafanuzi, mwenye swali, falyatafadhali mashkura. Na leo mzee Kuzungu alhamdulillah amehudhuria, yupo hapa. Mzee Kuzungu, samani mzee wangu, una wake wangapi? Una wake wangapi? Alhamdulillah. Chuma. Wewe kijana damu changa, hata mke mmoja huna. Soma kwa mzee hapo.
Inaweza kuwa mtu ana matatizo, sio mtu aoe kumbe kimwili wake
Aha, hilo pia nalo neno. Mwalimu asema inawezekana mtu ana matatizo, wamuona hawaoi, kumbe ana matatizo. Ile kuenda, manake ndoa ni alwatu mubah, ingilio la halali. Sasa pengine kule kuingilia pia hana kuwa. Vijana wasema jogoo pande mlima. Umefahamika vizuri? Kama uko hivyo ndugu yangu, wala usiogope kabisa kabisa. Ile ndio maana ya ndoa asli. Ili kuitwa nyinyi ni wanandoa kupatikana lile jambo. Umefahamika vizuri? Sheikh Abdurrahman si ndio wana? Kabisa kabisa. Sasa kama mtu hana ile, basi wewe jikalie tu bwana. Piga tu inshallah. Inshallah. Mpaka Mungu hapo atakapotaka haya. Sababu ni kadari ya Allah. Wa ma qadarullah haka qadri. Naam.
Anaishi na ndoa, lakini anazunguka mtu anahangaika.
Naoa lakini mambo mengine unajua, sikiza nikwambie bwana. Sisi tumeona haya mambo. Waweza ukaoa lile jambo huna, wallahi hata uwe bilionea mke hatakaa, kwa sababu kafata kitu ambacho kwao hakipati. Kama mali kwao ipo, kitanda cha kulala kipo, kula alikuwa na nini, kuna huduma alikuwa apati. Huduma hiyo hawezi akapewa na kaka yake wala na babake. So unakuja afu unalala na mwanamke mzungu wanne. Mwache ende zake, atafute mwingine achukuliwe, utakuwa umemdhulumu shekhe. Sijui usikae kidarweshi darweshi. Wewe hata kuna astaghfirullah, unajua astaghfirullah ina mahala pake, sio pale. Inna lillahi. Si ndio huyu sahaba mmoja, kwani amjui anaitwa Uthman ibn Mad'un au Uthman ibn Mat'un? Yeye alikuwa darweshi kweli. Udarweshi jamani, madarweshi wenzangu, kuna mahala pake. Kuna mahala leta udarweshi na kuna mahala shekhe hakuna udarweshi. Unaona? Kuna mahala pengine Waswahili wanasema mandonga mtu kazi. Hakuna udarweshi. Sasa yule Uthman ibn Mad'un yeye kila siku anaswali usiku, mchana kutwa kafunga swaumu tu, usiku kutwa sikatazi na isieleweke kwamba watu hawatakiwi kiamu laili. Kuna muda kama huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yashuddu mizara wa yuqidu ahla, alikuwa anajifunga masomo na anaamsha familia zake kwa ajili ya kiamu laili. Lakini sio tena ndo miaka yote tena, wewe ni mtu wa kudumu kiamu laili tu. Wewe ukiamka asubuhi na saumu mpaka jua linazama, usiku unasimama. Sasa mke wake huyu ni kaka wa mtume wa kunyonya Uthman ibn Mad'un. Siku moja Mtume Muhammad wakakutana kati ya mke wa Uthman ibn Mad'un na Aisha, yani mtu na mke mwenzie kwenye shughuli huko, kwenye sherehe na nini, wenyewe wanaserebuka. Yule mwanamke kashika tama tu, mke wa Uthman ibn Mad'un. Vipi? Aisha anamuuliza, vipi sisi tunapiga vigeregere tunafurahi na nini, wanawake tupo walikuwa kwenye ukumbini kama leo wanavyofanya katika ukumbi. Ambia, furahi ni nyinyi bwana, mimi ni furahi na raha gani? Kwani umefanywa nini? Ambia niache tu bwana.
Sherehe ilivyoisha, Aisha akamfuata akamwambia, emsikia shoga yangu, mimi si ndo shoga yako bwana, mimi si ndo mwenzio, niambie nini kinakusibu mpaka kwenye sherehe mwenzetu una msiba, una huzuni? Akaambia, si huyu shemeji yako vipi? Ambie kutwa tu kuswali usiku, mchana ni saumu tu. Sasa mimi haki zangu nani atanitekelezea? Na yule ni mume wangu, siwezi mimi kuzini, ni dhambi. Akamwambia ndio hilo basi, jambo dogo niachie mimi. Sababu angalia adabu, Mtume akumfuata mumewe, sio kama wanawake wetu wa sasa hivi. Dakika moja mama mkwe atakufosi, baada mwambie baba mkwe, yeye ndo anakukabili mkwewe. Eshada au mtu wewe vipi bwana unamfanya sister namna hiyo bwana kaka? Hapana, alichukua yale maneno Aisha akampelekea Mtume Muhammad. Bwana, una habari? Ehe, ambia ubuyu wa leo nimekwenda ukumbini bwana, katika ile shughuli kadha kadha, bwana fulani alikuwa out of the mood, hayupo kabisa. Nilichomuuliza, jamaa, ndugu yako hamtimizii haja zake za kimwili, hamtimizii haja. Na hili tusome, saa ingine tunalalamika majumbani kwetu, tukiingia unamkuta mke kakasirika, lakini humjui kitu gani kimemkasirisha. Wewe una hukumu, kiburi, jeuri, anadharau. Wiki nzima mzee unalala mzungu nne. Sasa unajua wanawake hila zao. Kwa hiyo wewe ukitaka kujua pale, mpatie haja zake tu, alafu uone atakasirika tena, atanuna. Sasa Mtume akamwambia Uthman, vipi wewe hivi wewe unamwabudu Mungu? Oh, Mtume mimi kwa ibada? Wala usicheze na mimi. Ehe, vipi? Ambia mimi kwanza mchana natandika swaumu dahar, afu usiku mimi nakesha kwa kiamu laili, le aya kumi laila illa kalila. Mimi sio kalila tena, mimi napiga zote kathira. Mtume akamwambia la tafanya, usifanye. Kashangaa Mtume akasema ibada. Mtume akamwambia bora ya saumu ni saumu ya Nabii Daudi. Bora ya saumu ni saumu ya nani? Saumu yake ilikuwaje? Alikuwa kana yuftiru yauma wa yasumu yauma, anafunga siku moja, anakula siku moja, afu siku moja anafanya nini? Anafunga. Nabii Daudi alikuwa anasimama sehemu ya usiku na sehemu ya usiku analala. Walijismika alaika haki, mwili wako kwanza una haki ya kupumzishwa na kupumzika, lakini walizaujatika alaika haki, na mkeo pia ana haki kwako, haki zake zinatoka kwako. Kamsikiliza Mtume, sababu sawa, nimekuelewa, sababu wewe ni mtume, ndio umetuletea dini na wewe ndio umepewa risala, na kufuata. Nikienda motoni bwana kwa ajili yako wewe ndio umeniambia. Akaendelea kwa vile, end of the day akaanza sasa kutekeleza majukumu yale, zile haki za kupumzisha mwili, haki za kufunga leo, kesho kufungua, kuswali sehemu ya usiku, kulala baadhi na kumwingilia mke wake. Harusi nyingine bwana, hakuna mtu alikuwa na nderemo na vigeregere kama yule bibi aliyoshtaki kwa Aisha mke wake yule bwana Uthman bin Madhun. Yeye ndo mstari wa mbele kwa kelele na vinderemo na vigeregere. Aisha akacheka. Sasa aishajua. Tambie ujumbe umefanya nini? Message sent and delivered. Akamwambia Aisha, shogangu vipi leo manake hata mimi umenishinda imekuwaje sasa? Alana ajidu ma yajidna niswa. Sasa hivi alhamdulillah napata kile wanachokipata wanawake wenzangu. Kwa hivyo niko safi. Tumelala vizuri. Lakini mumewe alileta udarweshi. Kujifanya yeye una majukumu majukumu sana. Shauri yako.
Vijana wasije wakaingia katikati. Naeleka vizuri? Yaani katika vitu na shughuli ambazo unatakiwa kuatendi sana nyumbani. Mahali mumeelewa bwana? Haya.
Kupelekwa kwenye baraza la makadhi au baraza lingine, kosa hilo mtu akipelekwa kule
Sio, unaonaje? Ishakuja mengi, napanda pale mahakama ya kadhi uulize. Kesi nyingi ni hizo kwamba nimetelekezwa mwaka wa pili, mwaka wa ngapi, talaka sipewi, na tuna adhabu mbaya sana. Kumhudumia mke huwezi, bado umesema mimi sijui kuacha, najua kuoa, haki zake umpi? Hukumu ya Uislamu inasema ile ndoa ivunjwe, ile mwanamke acho huru. Sisi tumefahamiana vizuri? Allahu wa rasuluhu a'lam. Naam.
Kuongezea hapo, kuna kesi mmoja ambaye leo tumesikia shauri la familia, mwanamke analia, anasema mume kila nikirudi nyumbani anasema mgongo unauma.
Oho, maneno mengine nasema pia leo kuna shauri kwamba mke kaja kaleta shauri, mumewe kila akirudi nyumbani mgongo unafanya nini? Sasa tafuta daktari akutibu. Unajuaje kama huo mgongo unauma? Kwa sababu ushughuliki. Eh? Mgongo umejaa maji kangamia, mwaga maji. Eh? Mwenyezi Mungu asemaje ndani ya Qur'an? Anasema khuliqa min ma'in yakhruju min baini sulbi. Hey, aslul khalika mwanadamu kwamba kaumbwa na maji yenye kutoka kwa mchupo. Maji hayo yanatoka katika mgongo wa mwanaume na kifua cha nani? Sasa wewe hufanyi shughuli ile, kwa nini mgongo sukumi? Utakwenda kuliwa pesa zako na madaktari bure, kumbe daktari unaye ndani. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Naam, nadhani hakuna swali lingine. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'alna min as-sa'imina min al-maqbulin wa la taj'alna min as-sa'imina min al-mardudin wala min al-maghdubi alayhim wala min ad-dallin. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah. As'aluka al-jannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Alhamdulillah. Tumezungumzia leo habari za Masihi, Masihi Isa, Isa. Kasema nje na vitabu ambavyo vimeeleza habari ya Masihi, kwamba sio kwamba tunabahatisha, tunachokieleza ndicho, na kesho tutafafanua zaidi. Hiki ni kitabu unaweza ukakitafuta, kimeandikwa Almasihu Dirasatun Salafia, Almasihu Dirasatun Salafia. Lakini kitabu hiki nilipewa na Mheshimiwa Mufti Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, alinipa bure tu bwana kama hidaya nilipotoka Misri kumwakilisha, na akaandika maneno haya. Huu ni mkono wake na maneno aliyoandika yeye mwenyewe kwa hati yake Mufti Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, kwamba hadiyatun min mufti jumhuriya Sheikh Abubakar Az-Zubairi ila Sheikh Mustafa Sheikh Muhafadhat Dodoma hafidhahullahu wa raahu. Hiki nimepewa na mufti, sikununua. Na sasa tunazosona wewe uende ukasema na mimi mufti kuna kitabu, hana vingine. Hiki tu ndo kanipa mimi kwa kunitunukia. Imefahamika? Nacho kinaitwa cha Dr. Ali Muhammad As-Sallabi, kinaitwa Al-Masihu Isa ibn Maryam Al-Haqiqatul Kamila. Al-Haqiqatul Kamila. Kuna kingine hiki kinaitwa ni Al-Khalasul Masihiyyu wa Nadhratul Islami ilayhi. Al-Khalasu, kuokolewa Masihi na mtazamo wa Uislamu, jinsi unavyomtazama Masihi, yani Yesu au Isa, cha Dr. Ahmad Ali Ujaiba.
Umefahamika vizuri? Ilikuwa leo tufafanue, lakini muda hautoshi. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.